Sana tuzungumze ya kimichezo na burudani. Mimi niko na Bigi wa Azam, tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Bigi, uko poa?
Mungu ni mwema, niko fresh kabisa.
Heri kabisa. Bwana, nikupongeze bwana kwa kupata matokeo dhidi ya klabu ya soka Fountain Gate hapo juzi CRDB na kufanikiwa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Mnajisikiaje kuingia kwenye robo finali ya CRDB Federation Cup?
Tunalitaka kombe. Tunalitaka kombe.
Na nyewe mwageuka Simba na Yanga.
Sisi hatujui Simba na Yanga, sisi ni Azam FC na tumewahi kulichukua kombe. Kwa ndipo tumechukua kombe tulikuwa Simba au Yanga? Hakuna, ila sisi ni Azam FC tunalitaka kombe. Yeah.
Nyewe ni Azam FC?
Tunalitaka kombe na haki yetu kulipata kombe kwa sababu ndio timu ambayo ina kikosi bora kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yeah.
Bwana ndugu yangu, niachane na huko bwana. Mimi na wewe tuzungumze mambo ya kimichezo na burudani. Pasina shaka umezisikia taarifa nyingi. Lakini nitaanzia na taarifa ambayo ya Simba Sports Club kuhusiana na Jonathan Sowah. Ndugu yangu, umeipata taarifa hiyo?
Nimeipata na nimeiona. Yale ndio madhara.
Kijana amepelekwa timu ya under 20.
Yale ndio madhara ya kulazimisha vitu ambavyo ushakiona kitu kimeshakuwa kigumu, achana nacho. Umeelewa? Lakini pia yale ndio madhara ya kuoa mke wa mtu. Kuoa mke wa mtu.
Nani kaoa?
Sasa kwani nani ambaye alikuwa ajui Sowah mchezaji wa timu gani?
Si alikuwa mchezaji wa Singida Black Stars?
Sasa hauwezi kumchukua mchezaji kutoka kwenye timu B ya Yanga au Yanga B ukategemea atakuja kufanya vizuri.
Ni ile imeandikwa Yanga B.
Yepi?
Ile Singida Black Stars.
Timu gani? Mimi sijasema Singida Black Stars ndio Yanga B, nieleweke. Nimetolea mfano kwamba huwezi kumchukua mchezaji kutoka Yanga B, sawa, ukategemea wewe aje kunufaisha kwenye timu yako. Ni mtihani.
Kwa nini unasema?
Utakutana mitihani ambayo yani itakusumbua sana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimeona Jonathan Sowah na mimi naamini watahangaika naye sana. Wanasema yule ana uchulo. Amechana picha baba yake kwa mujibu wa maneno anayoyasema. Kwa sasa baba yake nani? Sijui. Uchulo wa nini? Sijui. Lakini tu wanasema kwamba ana uchulo, amekosea, na wanasema kwa lugha nyepesi, si watu wapo tunasema hatokuja akajiburu. Hatokuja akajiburu, yani hatokuja kukaa sawa, ndio shughuli ishaisha. Ataendelea kula pensheni zake kwa sababu hata ukimpeleka kwenye timu ya vijana unamlipa umlipi? Unamkomoa nani?
Tamlipa tu.
Acha sign contract. Umeelewa? Akienda kwenye timu ya vijana atafanya nao mazoezi.
Lakini na wao pia ukiwaangalia kama wana mapungufu fulani kwenye eneo la ushambuliaji.
Sio kama wana mapungufu kweli. Yaani sio kama, yani usitumie neno kama, wana mapungufu kweli kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani kwa maana wa striker wanagonjoa kwenye eneo la striking.
Abi, mbona yuko mwamba Selemani Mwalimu?
Selemani Mwalimu ana magoli mangapi Usele?
Selemani wewe?
Ana magoli mangapi Sele? Kuna mtu anaitwa Ngoi yuko mti yuko na Mungu hapo. Ndio mtu mbadi. Umeelewa? Kwa maana ya ufungaji wa magoli.
Hapo pili pesa.
Lakini kuna mwamba anaitwa Fei Toto Faila Sufi, fundi wa mpira Tanzania finest. Umeelewa sijui? Yupo pale naye anagombana na Ngoi midfield. Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye swala la kuweka mpira kwenye kamba, ndugu zetu wanagonjoa, wanaumwa. Wakitaka labda waingie kwenye kampeni za ndugu zao msimu uliopita.
Kampeni gani?
Akiruka striker yetu nyuma beki msiruke.
Kumbe kuna kampeni.
Ai. Hujui au?
Hiyo umenipa za ndani sasa ndugu yangu.
Akiruka striker yetu nyinyi msiruke. Mwacheni aruke afunge. Mkiruka tu yafungi. Sasa ndo mpira gani? Mpira uko hivyo? Wandazi ndio maana wanakwenda kutoka kwenye klabu bingwa huko, wanatoka kwa aibu kabisa. Mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na wao wanagonjoa, ugonjwa huo utawasumbua sana. Utawasumbua, watafute tu striker mwingine kama wanaweza.
Bwana Master Chobwedo mwanangu amekuwa habari ya mjini na top in town.
Winga wa mpira, agent wake kuitwa Kevo, huyo Chobwedo ndo winga wa boli. Agent K, wakala wake ni Kevo, Kevin Mlamba, mtoto mmoja hivyo Kichaga, mangi mmoja hivi. Amepambana na Chobwedo na amefanikiwa. Chobwedo ashalamba dili, ingawa Kevo mwanangu naona ile namuona tu anapanda madege mwanae amenisahau, ila fresh ujumbe utamfikia huo. Ila nampongeza Chobwedo kashapata timu mjini.
Chobwedo?
Winga kizamani Mbeumo.
Mbona
Mchezaji pekee mwenye upala ligi kuu Tanzania bara, Chobwedo. Nani mwingine umemuona yeye? Umemuona mwingine nani?
lakini kuna watu wanalamba nyasi huko.
Sio kulamba nyasi tu.
Alafu mimi naye tujadili.
Chobwedo ndo winga ambaye anaweza kucheza mpira kwa miguu na mikono na refa asione. Chobwedo.
Chobwedo ndo mchezaji ambaye
Anaweza kucheza mpira kwa miguu na mikono na refa aoni. Chobwedo huyo. Mmoja kushtuka inakuwa wimbi la nyuma. Ahmad alishika hapa saa ngapi? Mwamba Chobwedo huyo. We hatari. Nchi yetu hii hatari sana. Wachezaji wapo. Wachezaji wapo, lakini ndio inategemea muda wa kujipata, wanajipata saa ngapi? Sasa Chobwedo bado, lakini muda nao na anaweza kufanya vitu. Timu waliomsajili wamepata mchezaji atawasaidia.
Kawasumbua Simba, kawasumbua Young Africans, lakini pia vile vile Singida Black Stars na wenyewe pia walitoka nyongo.
Waliumwa. Singida Black Stars Molo yule aliogonjoa. Huko Yanga Afrika ndo usiseme rafiki yangu huyo Zimbwe aliomba mpaka sabu. Huyo Mkongomani sijui ndo alitaka hata kucheza alikuwa hataki tu sijui. Sasa huku ndo usije kumsema huyo wa kujitutumua ndugu yangu ndo balaa lenyewe lilitisha. Huyu ndo aliona zahama ya Chobwedo. Alikutana balaa lake kwa sababu ya vitu viwili.
Lakini alimuini.
Kwanza alikutana Chobwedo ambaye alikuwa anataka kufanya makubwa kwenye ile mechi. Pili alikutana Chobwedo ambaye ajenti wake alimwambia fanya kazi baba. Na akafanya kazi akaifanya. Chobwedo. Chobwedo. Mpira huo.
Bibi mnafiki.
Chobwedo mashine ya kazi hiyo. Ai. Yuko mjini hapo unaambiwa tayari ashadondoka wino. Mwakani unaambiwa yeye sasa hivi mwakani naye anapanda ndege. Mambo ukata kutoza toza ushuru hataki tena. Unaenda kutoza ushuru unakutana na mtu mwenyewe unaenda kumtoza ushuru amekasirika. Wewe hata jinsi ya kwanza kuanza kumwambia unataka hela unajiuliza unaanzaanzaje? Ukisalimia kujibu. Chobwedo mambo yale amechoka. Amekuja Kariakoo nasikia huko. Ongera zao.
Nyie mumtaki.
Si tayari tunaye winga wetu. Si winga tunaye tayari Idi Semenado, fundi wa mpira. Kwa hiyo na kwa sababu amepatikana ameenda kwenye timu nyingine sio mbaya, ila sisi tunaye winga Idi Semenado, the best winger in Tanzania.
Leo upewe Nado, upewe na Chobwedo. Unaondoka na nani je?
Nikipewa Nado na Chobwedo
Tumuite mmoja wapo timu ya taifa.
national team. Sasa Nado ameshajijengea daraja lake. Nado ndo mchezaji ambaye amefanya marefali wa Afrika wote waonekane kuwa sio marefali. Ndio Idi Semenado mchezaji pekee kuonesha kwamba kombe la Afrika Morocco lilikuwa lina makando kando, alionyesha hivyo ni Nado.
Bwana, nimalize na hili hapa. Katika ligi kuu Tanzania bara, vilabu viwili tu pekee ndivyo ambavyo havijafungwa, ni Young Africans pamoja na Azam FC. Nani kumaliza msimu pasipo kudondosha alama na kupoteza mchezo hata mmoja?
Sisi Azam FC tutamaliza msimu bila kudondosha alama, kwa maana ya kutokufungwa, hatutafungwa, lakini bila kufungwa yes, lakini ninachokuhakikishia Yanga lazima wafungwe.
Msimu huu mtamaliza kama unbeaten. Uwezo huo upo.
Yanga lazima wafungwe kwa sababu bado ana mechi na Azam FC nyingine tena.
Kwa nini unasema hivyo?
Yes.
Mbona kama kufungwa
Kufungwa Yanga lazima. Yanga lazima. Yaani Yanga hawezi kwenda unbeaten kwenye msimu. Lazima atafungwa.
na nani?
Azam FC.
Simba Sports kumfunga Yanga?
Hawezi mshangazi. Hawezi, hawezi. Hawezi. Hawezi, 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 hawezi. Hawezi. Si unawasikia hata vijana wao wenyewe wanakuambia wanaogopa kucheza naye?
Simba kwa
Au hujawasikia mashabiki wa Simba wanasema kabisa Yanga jamani, Mungu atuepushie mbali hilo dubwana tulitaki? Au hujawasikia? Ila sisi Azam FC ndio tunahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na Yanga atakufa. Yaani msimu huu Yanga hawezi kuumaliza bila kufungwa, haiwezekani.
umwendo.
Kama Azam FC si tupo.
Sasa nani wa kumfunga Young Africans?
Azam FC kwani alimfunga mwaka jana Yanga Afrika mwana nani alikuwa
Simba kasema timu zake za kufungwa zishaisha.
timu zake?
Baada ya kumaliza mechi na nyie tu akasema sisi mechi zetu za kufungwa zishaisha.
Ndio wamesema hivyo kwamba mechi zimeje zimeisha kwa sababu so wameshamalizana.
Zimeisha. Simba Sports baada ya kumalizana na nyie tu wanasema wamemaliza.
Sasa kuna mtu ambaye bado hajamalizana na sisi, ndio maana kuisha huyu atafungwa kwa sababu sisi kumfunga ni tabia yetu. Sawa?
Mlimshindwa mkiwa nyumbani.
Wapi?
Mkiwa nyumbani kwa Mkapa pale.
Tukiwa nyumbani kwa Mkapa. Sasa wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa Mkapa pale kwa kila mtu.
Kwa Mkapa.
Dambo la kila mtu lile.
Sasa wewe ndio ulikuwa nyumbani.
Namungo kwake, Yanga kwake, Azam kwake, TRA kwake. Yaani kila mtu ile dambo lake. Ule uwanja umejengwa kwa kodi za Watanzania. Kwa ule uwanja wetu.
Shukrani sana mzee.
Shukrani.